Bongo5, Home of Entertainment.
Mchoma, ni msemaji wa Chama cha Waigizaji Taifa TDFAA Taifa, na niko hapa kuendelea kuwakumbusha Watanzania wote especially wanatasnia katika tasnia hii ya filamu nchini. PPF kupitia mfuko wao wa bima ya afya waliona ni vema kwamba ufike wakati tuweze kushirikiana nao kama wanatasnia. Umuhimu wa afya kwa wanatasnia ni mkubwa mno, lakini sisi kama sehemu ya jamii ndio ambao tunatakiwa tuendelee kuonyesha mfano wa kwa nini tunahitajika kukaa na tukiwa na afya njema kabisa. Umepita muda mrefu, jamii ya Watanzania imekuwa inajichukulia kwamba ni jamii ya kawaida tu na ambayo inaweza ikagharamia au kutokugharamia gharama za matibabu. Nikisema kutokugharamia maanake ni kujikuta hawawezi kulipia matibabu. Lakini PPF waligundua hilo, wakaona tuanze na wanatasnia hawa ili ujumbe uweze kufika kwa jamii nzima kwamba PPF ipo, mfuko wa bima afya upo, na wao wako tayari kabisa kuhakikisha kila Mtanzania anapata bima ya afya ambayo itamuwezesha yeye kuwa salama popote pale alipo. Kila kitu ni afya, na kwetu sisi waigizaji afya ni kila kitu kwenye maisha yetu. Unapokosa afya njema, maana yake hata uzalishaji unakuwa hakuna, maana yake hata kujiendeleza mwenyewe inakuwa hakuna, na mara nyingi huwa tunasema kukosa afya ni kuukaribisha umaskini. Kwa hiyo tunawashukuru sana PPF kwa hili ambalo waliliona kwamba sasa umefika wakati hawa wanatasnia wawe wanapata hii fursa, lakini fursa hii ni wazi kwa kila mwanajamii na kwa kila mwananchi. Kwa hiyo weekend hii ya Jumamosi tarehe 14 mwezi huu wa 10 tutakuwa pale viwanja vya Posta. Sio tu wanatasnia, lakini tutapenda pia kuwaona hata mashabiki mbalimbali wa tasnia yetu, lakini pia mwananchi wa kawaida, hata usipokuwa mshabiki, lakini ambaye unahitaji kupata huduma za afya especially kuwa na kadi yako ya bima kutoka PPF, huu ni wakati wako. Karibu sana uweze kupata kadi yako kwa utaratibu mzuri kabisa, gharama ni nafuu mno na ambazo zinawezekana kwa Mtanzania yeyote kuweza kulipia. Kwa hiyo tunashukuru kwa nafasi hii ya kuweza kuwaeleza Watanzania wengi popote pale walipo kupitia blogs mbalimbali, mitandao ya kijamii pamoja na vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vimeendelea kusapoti jitihada hizi za kuhakikisha kila Mtanzania anakuwa salama na anakuwa na afya njema. Basi ni wakati wetu sasa kukutana pale kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni, viwanja vya Posta pale Kijitonyama. Asante.
Majina yangu naitwa Jimmy Mafufu, ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Waigizaji Tanzania TDFAA. Nimeona leo nitumie fursa hii kwanza kuwashukuru sana ninyi waandishi wa habari kupitia hizi TV za online ambao kwa pamoja mmekuwa mkituunga mkono kama chama cha waigizaji kwa muda mrefu na kushiriki katika activities nyingi ambazo sisi tumekuwa tukizifanya. Lakini jambo lililotukutanisha hapa siku ya tarehe 14 mwezi huu Oktoba kuanzia saa 3 za asubuhi, waigizaji wote, waandaaji wa filamu, madirekta, wadau, mashabiki na Watanzania wote tunawaomba msikose kufika katika viwanja vya Posta asubuhi saa 3. Pale tutakuwa tuna shughuli nyingi sana. Sisi kama chama cha waigizaji kwa kushirikiana na kampuni za mifuko ya kijamii PPF, kwa pamoja sasa tumekaa chini na tumezungumza, tumeona iko haja ya kuwasaidia waigizaji hawa. Malengo ya PPF ni kumsaidia kila mtu, kila Mtanzania, lakini wameona kwetu pia kuna matatizo. Ninyi waandishi ni mashuhuda, mmeona waigizaji wenzetu wakipata matatizo mengi, watu hawana bima za afya, nafika mahali watu wanachangishana kwenye TV. Kusema ukweli ni aibu sana kuona mwigizaji anaumwa alafu radio na TV na magazeti vinaandika achangishiwe pesa. Sisi kama chama tukaenda mbele zaidi, tukaona ili kuwasaidia waigizaji na wadau wa filamu ni kukubaliana, ni kuwaomba watu wenzetu hao wa PPF ili waweze kutusaidia katika kuhakikisha waigizaji wanapata bima za afya kwa gharama nafuu kabisa. Kujiunga itakuwa ni bure kabisa, lakini kila mwisho wa mwezi mwigizaji ama mtu ambaye atapata hii bima ya afya atatakiwa kulipia shilingi 20,000. Shilingi 20,000 tu. Ndugu zangu, naomba muone hii fursa namna ilivyokuwa kubwa kwetu. Shilingi 20,000 si kitu. Tunauza sinema zetu mpaka milioni 20, 30 filamu moja. Kwa mwezi unalipa shilingi 20,000. Na baada ya miezi 6 ukishakuwa mwanachama wa PPF, mwigizaji sasa utakuwa na uwezo wa kukopa Wa kukopa mara tatu zaidi ya kiasi ambacho wewe umechangia kwenye bima yako ya afya. Kwa hiyo tuone namna ambavyo sasa tunakwenda pia kuboresha hata kazi zetu, kwa sababu sasa kwa kupitia PPF waigizaji tunakwenda kupata sifa za kukopesheka ambazo tulikuwa hatuna, na mikopo hii ambayo tutakuwa tunaichukua PPF ni mikopo ambayo itakuwa haina dhamana, sio weka nyumba weka nini, hapana. Dhamana yako ni mchango wako wa afya yako uliouchangia kwa kipindi cha miezi 6 tu. Kwa hiyo niwaombe sana waigizaji mahali popote mlipo, hata waigizaji ambao mko mikoa ya jirani, Morogoro, Pwani, Tanga, wapi, mnaweza kusogea kwa ajili ya hii fursa, ili sasa kwa pamoja tuweze kuboresha afya zetu. Mimi kama kiongozi wa chama ninawashukuru sana PPF kwa namna ambavyo wameshirikiana na sisi katika jambo hili, lakini kwa namna ambavyo wameona umuhimu wa afya zetu. Kwa hiyo niwaalike ndugu zangu wa Tanzania, viongozi wa kisiasa, viongozi wa kidini, kutakuwa kuna burudani nyingi pale, waigizaji watafanya performance mbalimbali pale, kutakuwa kuna wanamuziki wenzetu kama wakina Msagasumu ambao watakuja kwa ajili ya kutusapoti, lakini nao watakuja kuja kupata hizi bima za afya. Lakini pia niwaalike wasanii wenzetu wa Bongo Flava ambao pia wana matatizo kwenye afya zao. Kwa hiyo hili swala la afya sio la sisi tu waigizaji, wako Bongo Flava, wako wanajamii wengine, njooni pale, hakutakuwa na ubaguzi wa aina yoyote. Kila atakayefika atajipatia bima ya afya kwa gharama zile zile ambazo PPF wameamua kuwafanyia waigizaji, ndizo ambazo sisi wote tutazipata kwa pamoja. Lakini hata ninyi waandishi niwaalike mfike pale, na ninyi mtakuja kupata matatizo kwenye afya. Kwa hiyo mkija pale na ninyi mtapata afya, bima za afya, ili kwa ajili ya kuboresha kazi zenu, ili muwe strong na muweze kufanya kazi hizi. Nawashukuru sana.
Bongo5, home of